Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa bwana na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Nasibu Junior. Tanasha bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat kuna video bwana hapa bwana aliweza kuposti ya Nasibu Junior akiwa anaendesha ile pikipiki yake ambayo aliweza kununuliwa na babake. Lakini pia hapa naona ni nyumbani hapa kwa Tanasha Donna Oketch, I think alipo Tanasha Donna Oketch. So yeah, mtoto anakula starehe, mtoto anakula maisha kama ambavyo pia tunafahamu Tanasha Donna Oketch yuko hapa Tanzania. Tanasha Donna Oketch yuko hapa Tanzania. Na wale wa Kenya bwana inabidi watulie kabisa. Wale ambao wanasema bwana Tanasha sisi bwana sio wajinga kiasi hicho. Sisi bwana waga turudi matapishi. Lakini Tanasha ameamua kurudi kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi ndio hivyo, tetesi ni nyingi kweli kweli kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz ni pika pakua, mambo ni bulbul. Unaona bwana, mambo ni bulbul, wanalea mtoto, wanafanya co-parenting, lakini ndio hivyo, maisha mengine yanaendelea. So Tanasha ameposti hiyo video kwenye akaunti yake ya Snapchat, lakini pia kuna video zingine pia akaweza kuziposti za zamani, lakini naona hapa anakumbushia na anakumbushia hizi video ni za katika maeneo tofauti tofauti. Tanasha Donna Oketch hapa inaonekana alikuwa Dubai, kuna nyingine alikuwa Nigeria, kuna zingine ambazo alikuwa Ufaransa, Belgium na sehemu kama hizo. So yeah, ameziposti zote hizo video pia, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together waweze pia kuziona. Kuna watu mpaka sasa hivi bado hawaamini kwamba Tanasha Donna Oketch huenda wakawa wamerudiana na Diamond Platnumz. Kuna watu bado hawaamini licha maneno maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni kweli Tanasha karudiana na Diamond, lakini kuna watu ambao wanasema hapana, Tanasha analea tu, amemsogeza karibu mtoto na familia ya babake. Kuna shabiki mmoja hivi alisema kwamba baada ya watu kuwa wanasema kwamba Tanasha amepangiwa nyumba na Diamond, kuna shabiki mmoja wa Kenya akasema kwamba hapana, wewe umejuaje kwamba Diamond ndiye kampangia nyumba Tanasha? Je, what if Tanasha Donna Oketch pia akachangia pesa katika ile nyumba kulipia kodi? Unaona bwana kwamba Tanasha pia kuna pesa yake palipo. Lakini watu wanasema hivyo kwamba Tanasha akapangiwa nyumba kwa sababu watu wanaona Tanasha bwana kwenye mziki wake sasa hivi ka stop. Kwenye mziki wake hafanyi tena mziki kama ambavyo alikuwa anafanya zamani kwa Kasile, kwamba anapata pesa, anapata show, anapata nini. Hapana. Na yuko Tanzania, na huko Tanzania bwana kuna Tanasha Donna Oketch hatujawahi kumsikia hata siku moja kwamba bwana yuko sehemu fulani anafanya show, hapana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko tu busy anatunga, anarekodi muziki na mara moja moja huwa anatupostia vionjo mbalimbali vya muziki ambazo tayari kashamaliza, nyimbo ambazo tayari kashamaliza anatupostia. Kwa hiyo yuko busy kurekodi, lakini mambo ya show, labda kusema kwamba kuna nyimbo ambazo kazitoa hivi karibuni zinafanya vizuri, zinauza kwenye ma digital platform huko hamna. Kwa hiyo labda kama na biashara zingine, ndio maana watu sasa wanarahisisha na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, ile nyumba amepangiwa na Diamond Platnumz. Unaona bwana. So yeah, na by the way sio kitu kibaya kwa sababu si anapangiwa na mzazi mwenzake. Na Tanasha Donna Oketch tayari ana mtoto wa Diamond Platnumz, yule mtoto anatakiwa aishi kwa pesa za babake. Kwa hiyo sio mbaya. Unaona bwana, sio mbaya. Tuangalie jamani hapo video.